Msimu wa sikukuu umewadia. Ndiyo, mfalme wa burudani familia amerudi tena na mambo matamu kutoka Star Times.
Mimi ni mfalme wa burudani za familia.
2 kwa 1 ni pale unapopata dekoda ya antena na mwezi mmoja bure kuburudika na kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 34,000 tu.
Kwenye 3 kwa 1 napo mambo bado oya oya, unapata dikoda ya HD, dishi na mwezi mmoja wa bure ili kufurahia kifurushi cha super kwa shilingi 78,000 tu.
Vile vile nunua TV ya Star Times ya kidigitali ujipatie dishi na uangalie channel zaidi ya 100 bure kwa mwezi mzima. Star Times, ulimwengu wa kidigitali Tanzania.
Moja kwa moja kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika Dunia Duara, tukikuletea habari, maelezo na uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Shaaban Maulidi, nikusihi uketi nami mpaka mwisho. Na ni miaka 50 tangu lianzishwe Azimio la Arusha ambalo lililenga kumkomboa Mtanzania pamoja na kufungua fikra zake katika nyanja za kijamii, kisiasa pamoja na kiuchumi, lakini vile vile likilenga kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kujitegemea. Tuungane na Baraka Ngofira ambaye ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Azimio hilo la ukombozi lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, ambapo watu wa kada mbalimbali walifanikiwa hasa katika siasa na elimu ya kujitegemea. Profesa Samuel Wangwe anaona kuna haja ya serikali ya awamu ya tano kuenzi na kufuata azimio hili.
Shortage tulionayo ni falsafa gani ambayo inazaa hivyo? Ni falsafa gani ambayo inazaa hivyo? Azimio la Arusha lilikuwa na hilo, na kama kuna ombwe, basi ndio nafasi yetu kuonyesha ni falsafa gani itaongoza hivyo ambavyo vinafanyika, kwa sababu hizo ni programs au projects. Sasa projects au program haziwezi zikasimama badala ya misingi ya Azimio la Arusha.
Mjadala mkubwa unaibuka na wanakavazi la Mwalimu Nyerere ikiwa azimio hilo linawarisia katika zama hizi za Rais Magufuli.
Yote haya tunayozungumza ni matokeo ya kifo cha Azimio la Arusha. Lilipouawa Azimio la Arusha, ulifufuka ufisadi, wala hicho hakihitaji mjadala au maelezo mengi. Lakini kitu kimoja kwenye Azimio ambacho naona wengi hawaja point out ni swala la utaifa. Azimio lilikwenda pamoja na utaifa, ndio maana kulikuwa na nationalization.
Kuna mapambano ya ufisadi kama mtu, lakini hakuna mapambano ya ufisadi kama mfumo. Kwa sababu ukiangalia historia yenyewe ufisadi, kwa mfano neno ufisadi lilianza na kashfa hizo za escrow, sijui Tegeta, EPA na nini. Kwa hiyo ni zao la mfumo wa huo wa uliberali mamboleo na mfumo wa ulegezaji wa soko.
Azimio la Arusha lilitujengea upendo, lilitujengea mahaba na ujirani mwema. Lakini mpaka hivi sasa tunavyosema kwamba tumetoka katika azimio, alafu tunasema kwamba tupo, maanake hatujitambui kwamba tupo au hatupo. Halafu tunasema kwamba wasomi na watu wengine sijui tuwaiteje. Azimio la Arusha lilikuwa linakataa wanyonyaji, lilikuwa linakataa mabepari, ni wale ambao watu wanaopenda haki kwao ziwajie, wale watu wengine hawana haki. Lakini leo tumefikia hapa, tumemzalisha machinga, yuko Kongo, yuko Kariakoo, yuko sehemu zote. Sasa hivi ukipita barabara haina nafasi.
Kama ilivyokuwa katika azimio la Arusha, elimu ya kujitegemea ilihimizwa. Kamala Dickson ni mmoja wa vijana walionufaika na fursa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Anaona kuna haja ya mfumo huu kurudishwa.
Mfumo wa elimu ya kujitegemea ambao ulikuwa umeanzishwa na Mwalimu Nyerere ulikuwa unamwandaa kijana akimaliza chuo asitembee na vyeti kusubiria kuajiriwa. Mfumo wetu wa sasa hivi unamwandaa mtu akimaliza atembee na vyuo ili aajiriwe. Lakini tunakumbuka ukitizama sana kwenye sekta ya ajira utagundua kitu kwamba anayeajiri sasa hivi ni sekta binafsi. Serikali haina nafasi tena za kuajiri. Kwa hiyo nadhani mfumo sasa hivi ungebadilika kwamba serikali kwa sababu inaona haina nafasi tena za kuajiri, waandae vijana kujitegemea.
Wasomi nao hawajaachwa nyuma katika kavazi hili.
Hadhara hii ni ya kusaidiana kwa maana ya mtoa hoja na sisi. Sasa hii haikuwekwa, haikuwa clear nadhani kutoka kwa Jacob.
Leo serikali ya awamu ya tano inatumia pesa nyingi kununua ndege, inatumia pesa nyingi kujenga SGR, inatumia pesa nyingi kujenga flyover, lakini mkulima wa mbaazi anakosa soko. Sasa unaweza ukajiuliza hapo, jamani, Azimio la Arusha linakuja vipi katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano?
Azimio la Arusha lilianzishwa mwaka 1967 jijini Arusha, ambapo kwa kuweka kumbukumbu ukiingia jijini Arusha katikati ya mji utakutana na mnara wa Azimio la Arusha, ambapo ulisimikwa kwa ajili ya kuenzi azimio hili na umuhimu wake kwa taifa la Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni Baraka Ngofira huyo akiwa ametuletea taarifa hiyo kuhusiana na Azimio la Arusha ambalo linatupa fursa pia ya kuweza kuangazia taarifa nyingine kutoka katika taifa la Afrika ya Kusini. Baada ya kuchaguliwa kwa Cyril Ramaphosa kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha ANC ambaye anapewa nafasi kubwa ya kuja kuwa mrithi wa Rais Jacob Zuma ambaye amekuwa kiongozi wa taifa hilo ambalo linakabiliwa na migogoro mbalimbali iliyo chini ya uongozi wa Rais Zuma pamoja na kuwa na kashfa lukuki za rushwa. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Revocatus ambaye ametuandalia maelezo yafuatayo.
Afrika ya Kusini ni taifa linalotajwa kupiga hatua ya kimaendeleo katika sekta ya viwanda. Ina historia kubwa katika kuunga mkono harakati za ukombozi wa nchi za bara la Afrika dhidi ya ukoloni. Hali kadhalika ina historia ya watu maarufu katika ulimwengu ikiwa ni pamoja na Nelson Mandela, rais wa kwanza wa taifa hilo, Shaka Zulu aliyekuwa kiongozi wa jeshi kabla ya ukoloni, na Christian Barnard, daktari wa kwanza duniani aliyehamisha moyo wa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Licha ya kuwa na historia yenye tija kwa Afrika, bado nchi hiyo inakabiliwa na utawala wa kashfa kadhaa, hususan katika kipindi cha uongozi wa Rais Jacob Zuma ambaye amenusurika mara kadhaa kupigiwa kura ya bunge kutokuwa na imani naye. Uongozi wa Jacob Zuma umekuwa ukipigiwa kelele mara kadhaa na upinzani wa taifa hilo pamoja na wananchi kutokana na kashfa lukuki dhidi ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75. Kadhalika, rais huyo kwa kipindi kirefu tangu alipoingia madarakani mwaka 2009, Afrika Kusini imeshuhudia kushuka kwa uchumi kwa kiwango kikubwa licha ya kuwa taifa hilo linasifika kwa maendeleo makubwa ya viwanda barani Afrika. Ukosefu wa ajira ni kilio kikubwa kwa wakazi wa Afrika Kusini, na hivyo Jacob Zuma anakabiliwa na wakati mgumu wa ama kutetea uchumi au kuachia madaraka. Wachambuzi wanasema takwimu zinaonyesha kudorora kwa uchumi wa nchi hiyo kunatokana na udhaifu katika uzalishaji wa viwanda pamoja na biashara. Matatizo ya kisiasa na kiuchumi yameongezeka katika utawala wa Rais Jacob Zuma ambaye anapingwa na wafuasi wa vyama vya upinzani pamoja na baadhi ya wafuasi wa chama chake cha ANC. Kuondoka kwake madarakani huenda kukawa ndio suluhisho la mivutano ya kisiasa inayoambatana na maandamano ya wananchi wanaopinga utawala wake.
Corruption anywhere is corruption everywhere.
Rushwa ni kila mahali, kuna rushwa kila sehemu.
It does not
Haijalishi ni nani anajihusisha na rushwa, itakugharimu hata kama uko serikalini, kwa sababu serikali lazima iwe juu ya kila mtu yoyote.
matter who's doing corruption. It will affect you one day. Worse off if it is in the state, because the state must be standing higher than anybody else.
Hivi karibuni chama tawala cha ANC kilifanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia atakiwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2019. Kinyang'anyiro kilikuwa ni kikali kati ya Cyril Ramaphosa, makamu wa rais wa taifa hilo, dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na mke wa zamani wa Rais Jacob Zuma, Nkosazana Dlamini Zuma. Hata hivyo, Ramaphosa aliibuka mshindi. Hatua ya kumchagua Cyril Ramaphosa kuwa mwenyekiti wa chama cha ANC Kunatazamwa kuwa mwanzo mpya wa demokrasia ya kweli. Ramaphosa anapewa nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 kutokana na harakati zake za kupinga rushwa nchini humo. Wakosoaji wa ndani na nje ya chama cha ANC wanashauri ili Ramaphosa aimarishe nafasi ya kushinda katika chama cha ANC, basi anapaswa kumtolea wito Rais Jacob Zuma ajiuzuru.
Politicians are in politics to primarily advance their own interests.
Wanasiasa wapo katika juhudi za kutimiza matakwa yao binafsi.
If they take the view that the ANC may lose the 2019 election, they may survive or they may suspend the battle between the two factions.
Kama watakuwa na mipango ya ANC kupata ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, basi wanapaswa kuondoa mivutano iliyopo hivi sasa.
Kwa sasa Ramaphosa anakabiliwa na kibarua kizito cha kurudisha imani ya wananchi juu ya chama tawala cha ANC. Katika kauli yake baada ya ushindi, aliwaahidi wanachama wake kwamba ataongeza mapambano dhidi ya rushwa iliyokithiri ndani ya chama hicho pamoja na kuondoa umaskini na ukosefu wa ajira wenye kiwango kinachokaribia 30%. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaamini kama chama kitaendelea kupoteza uungwaji mkono, huenda kikalazimika kuunda serikali ya muungano kwa mara ya kwanza. Kihistoria, chama cha ANC kilichukua madaraka mwaka 1994 katika uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia barani Afrika. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kinapoteza uungwaji mkono kwenye miji mikubwa ukiwemo mji mkubwa wa kibiashara wa Johannesburg na mji mkuu Pretoria. Katika uchaguzi wa mwaka 2019, Afrika Kusini huenda ikawa na mwanzo mpya wa kuachana na mivutano ya kila mara juu ya utawala wenye kashfa ya rushwa, ukosefu wa ajira kwa wananchi, kuongezeka kwa umaskini kwa baadhi ya wananchi baada ya ukombozi wa kisiasa.
Freedom is coming tomorrow.
Hosea Revocatus, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukitoka katika taifa la Afrika ya Kusini na moja kwa moja tuangazie taarifa ya kimichezo ambapo tunaambiwa wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Ali Mayai Tembele pamoja na Alhaji Abdallah Kim Kibadeni Mputa wamesema kuwa zamani timu ya taifa Tanzania ilikuwa ikichagua wachezaji kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani na timu ya taifa ilikuwa ikifanya vizuri. Mfumo huu kwa sasa haufuati. Tuungane na Akli Mkumbata ambaye ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Nchi ya Tanzania imetokana muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abedi Karume waliuchanganya udongo katika sehemu moja na kuashiria muungano waliouita Tanzania. Na ukizungumzia juu ya timu ya taifa ya Tanzania, bila shaka utazungumzia wachezaji wote wanaocheza Tanzania bara pamoja na visiwani, ambao watalazimika kuunda timu ya taifa kwa ajili ya mashindano mbalimbali kama vile mpira wa miguu, netball, basketball, tennis pamoja na riadha. Miaka ya 80 kulikuwepo na mfumo mzuri katika timu yetu ya taifa. Wakufunzi ama makocha waliteuliwa kwa kufata matakwa ya muungano, ambapo kocha mkuu akitokea Tanzania bara, basi msaidizi wake lazima atatoka visiwani, na kila mmoja akiwa na jukumu la kutambua vipaji ya vijana kwa lengo la kuitwa timu ya taifa, ambapo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikifanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Lakini kwa sasa utaratibu huo umeonekana kuto kufuata kama zamani, na sasa kila uchao timu yetu ya taifa imekuwa haifanyi vizuri, na huku tukishuhudia ikiporomoka katika viwango vya ubora duniani. Kwa kuliona hilo, Mlimani TV imekutana mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa na timu ya taifa Ali Mayai Tembele. Je, yeye anazungumziaje timu ya taifa? Miaka hiyo wachezaji wa timu ya taifa walipatikana vipi?
Au utaratibu ulikuwa unatumika ulikuwa ni utaratibu ambao mpaka juzi kati ulikuwa unatumika, ni utaratibu ambao ulikuwa kocha wa timu ya taifa akiwa anatoka Zanzibar, basi kocha msaidizi atakuwa anatoka bara. Kama kocha mkuu akiwa anatoka bara, msaidizi anatoka Zanzibar. Kwa hiyo hii ilikuwa inatoa nafasi ya kila kocha kuwajua wachezaji wake. Kwa huku ambao tunacheza ligi ya huku, kocha alikuwa anatufahamu vizuri, kwa hiyo anafanya selection na yule kocha wa Zanzibar anafanya selection wachezaji wa Zanzibar. Kwa mfano wakati yule alikuwa Hafidh Badru, kuna miaka mingi tumecheza kocha alikuwa anatoka Zanzibar Hafidh Badru. Huku alikuwa Sunday Kayuni wakati fulani, kuna wakati alikuwa Salum Madadi, lakini Zanzibar alikuwa anatoka Hafidh Badru. Lakini walikuwa wanakuja kina Mabedi Shabani Kachumbari, kina Amuru Azizi, kina wengi, hata huyo Abdi Kasim walikuwa wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ulikuwa unatumika. Labda pengine sasa hivi kuwa na kocha tu anatoka upande mmoja inawezekana ikawa ndio sababu ya baadhi ya wachezaji wa Zanzibar kukosa fursa hii, kwa sababu Ligi ya Zanzibar ni kweli kwamba haina ushindani, lakini nao wachezaji ambao wanaweza kushindana na kuisaidia timu ya taifa. Kwa mfano hawa wachezaji ambao wameonekana kule kwenye CECAFA, wake kina Abdulaziz Makame, kina Musa Makame, of course wanacheza JKU na timu za taifa ya Ng'ombe, lakini ni wachezaji ambao kama wakiendelezwa, uwezo wa kwenda kucheza timu ya taifa na kuisaidia Taifa Stars ni mkubwa sana. Sasa nafikiri utaratibu ambao ulikuwa unatumika zamani nafikiri ungeendelea kutumika, kwamba kama kocha mkuu of course akiwa anatoka nje, basi awe na makocha wakuu wasaidizi wawili, mmoja atoke bara, mwingine atoke visiwani. Au kama kocha mkuu atakuwa ni wa hapa, kama atatoka Zanzibar au atatoka huku Tanzania bara, basi wawe hivyo kwamba mkuu akitoka Zanzibar, msaidizi atoke bara, mkuu akitoka bara, msaidizi atoke Zanzibar, ili kutoa nafasi ya wachezaji waweze kupata nafasi ya kuonekana, kwa sababu Wazanzibari katika kipindi cha hivi karibuni, sio kipindi cha hivi karibuni, hata miaka ya nyuma, kuna wakati Wazanzibari walikuwa ndio wanacheza nafasi wale wakati ule kina Mohamed Shabani Kachumbari, kina Amuru Azizi walikuwa almost karibu 50 kwa 50, yani timu ya taifa ilikuwa ikichaguliwa kama ni wanatoka Zanzibar 12 na huko walikuwa wanatoka 12, na hii ni kutokana na uwezo. Kwa hiyo fursa hii hapa nafikiri katika michuano ya CECAFA wameonyesha hicho. Kwa hiyo nafikiri it's a wake up call kwamba waangalie utaratibu wa kutengeneza benchi la ufundi ili na lenyewe liwe linapata nafasi ya kuwajua wachezaji ambao wanacheza ligi ya Zanzibar.
Hatukuishia hapo, tukafunga safari kwa mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ambaye amebahatika kuifundisha timu ya taifa wakubwa pamoja na timu ya vijana Serengeti Boys. Je, wachezaji wa timu ya taifa wanapatikanaje?
Chama kinachoendesha mpira nchini ambacho ndicho kinachosimamia mpira ndicho kinachoteua mwalimu wa taifa. Na kwa mfano mimi nishafundisha timu ya taifa kubwa na timu ya taifa hii ya Serengeti Boys nilianza nayo mimi. Mimi kuteuliwa kwangu kuja kufundisha timu ya taifa kubwa kwanza ilikuwa nimechaguliwa tu, na sikumbuki nilikuwa nikifundisha, nilikuwa nafundisha Simba, wakanipa nafasi ya kufundisha timu ya taifa. Na kikubwa unachokifanya ukipata ile nafasi, ukiteuliwa, ukipata hiyo nafasi, unachagua wachezaji ambao watakusaidia kufanyia kazi katika timu yako ya taifa. Sasa uchaguzi wa wachezaji unategemea we mwenyewe umejipanga vipi. Unaweza kuchagua kwa kushirikiana na watu, na ndivyo ilivyo. Lazima uongee na makocha wenzio wakusaidie kwa kile unachokihitaji. Sasa pengine mimi naweza kuwajua wachezaji, mimi nilikuwa nikifundisha labda Simba, na wajua wachezaji wa Simba tu, lakini wachezaji wa Majimaji, wachezaji wa Toto Afrika pengine siwafahamu. Kwa hiyo ni wewe kujiweka karibu na wenzio ili mradi waweze kukusaidia kupata hao wachezaji wa timu ya taifa. Na ukishawapata unaweza kuchagua mkawapata labda 30 mpaka 40. Then mtakapoanza mazoezi ndipo wanaweza ukapata ile cream ambayo unaona sasa hii itaweza kuingia nayo kwenye mashindano.
Miaka hiyo ya nyuma, wakati kocha akiita kikosi cha timu ya taifa, wachezaji kutoka Zanzibar walikuwa wakiitwa katika timu ya taifa.
Unajua kubwa sana kupata mchezaji lazima wewe mwenyewe ujiridhishe kama kocha mkuu kwamba hawa wanaweza kukidhi haja zako unazozihitaji. Sasa na mtu usiyemfahamu inakuwa kidogo kugumu. Na huwezi kumchagua mchezaji kwa kumtazama labda umemwona anacheza mechi moja ukasema huyu anafaa. Hapana. Kumtazama mchezaji kunahitaji mwendelezo wa kumuona, pengine anacheza michezo labda si chini ya 10 mpaka 15 au pengine hata msimu mzima unaweza ukamtazama mchezaji yule unamhitaji. Sasa kubwa ambalo linatupa tabu ni kwamba sisi hatuwekezi kwenye wachezaji. Kuwekeza ni kwamba lazima tuwe na wachezaji vijana wanapanda kutoka labda daraja la pili kwenda la kwanza mpaka wanafikia huko juu tunakokuhitaji. Sasa kwa kumuona mchezaji tu kwa mara moja alafu ndio uje umchukue inakuwa tabu. Na siwezi mimi, kwa mfano timu yangu inacheza ligi naifundisha, michezo mingine inachezwa sehemu zingine. Sasa wewe utaiona ile ile ambayo wewe timu yako inacheza ndio inaweza kukurahisishia kujua nani na nani wanaweza kufaa kuchezea timu ya taifa. Sasa kuwapata wachezaji wa Zanzibar, mimi nafikiri huko nyuma tulikuwa pia tunashindana hii ligi ya bara, ikifikia hatua ya mwisho mnakutana na Zanzibar. Sasa pale inaweza kukusaidia wewe kupata kuwaona wachezaji wengine wa Zanzibar jinsi walivyo. Lakini zamani kwa kuwa ilikuwa ni muda mchache, ilikuwa yani ni rahisi kumpata mtu wa Zanzibar, yani Kuliko watu wanatambulikana. Kwa mfano kuna Salihina au kuna Mashoto na wachezaji mwingine wa jina ni Masau, kina Gulamu hawa, ilikuwa ni rahisi, tunajua kule Zanzibar kuna watu wanne watano.
Timu ya taifa imekuwa ikifungwa na timu kutoka Afrika Magharibi, ambapo mpaka sasa hatuwezi kuifunga timu ya taifa Misri, Zambia, Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Algeria na nyinginezo za ukanda huo. Na lini nasi tutasimama kidete kuhakikisha tunakuwa ni moja la taifa linalotamba katika soka Afrika. Ikiwa mwezi huu Tanzania tumeshuka katika viwango vya ubora na kufikia nafasi ya 148. Bila shaka Watanzania wengi wamechoka na matokeo hayo ambayo taifa letu limekuwa likiyavuna. Niliyekuandalia habari za uchambuzi, Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni Akley Mkumbata huyu akiwa ametuletea uchambuzi juu ya masuala ya kimichezo, mathalan katika timu ya taifa ya Tanzania ambapo hivi karibuni tumeshuhudia ikishindwa kufanya vizuri katika michuano ya Challenge Senior Cup ambayo ilifanyika kule nchini Kenya, ambapo wenyeji pia wa michuano hiyo Kenya waliweza kulinyakua taji hilo. Basi mpaka kufikia hapo, Dunia Duara kwa siku hii ya leo haina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, pamoja na wewe mtazamaji ambaye umeweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka saizi mwisho. Mimi naitwa Shaaban Maulidi, nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku tunakwambia elimu kwanza. Kwa heri.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.